Ninaweza, can I? Hamjambo, welcome to this Swahili lesson. My name is Abdulkarim. In this lesson, you will learn how to use this word ninaweza in a question. Normally, ninaweza means I can, but when you use it in a question, it means can I? Let's get started with these 50 Swahili questions with this word ninaweza. I will read two times each question. 1. Ninaweza kukusaidia? Ninaweza kukusaidia? Can I help you? 2. Ninaweza kupiga picha? Ninaweza kupiga picha? Can I take a picture? 3. Ninaweza kutumia simu yako? Ninaweza kutumia simu yako? Can I use your phone? 4. Ninaweza kuondoka sasa? Ninaweza kuondoka sasa? Can I leave now? 5. Ninaweza kukupigia simu? Ninaweza kukupigia simu? Can I call you? 6. Ninaweza kuegesha hapa? Ninaweza kuegesha hapa? Can I park here? 7. Ninaweza kukuuliza swali? Ninaweza kukuuliza swali? Can I ask you a question? 8. Ninaweza kuzima taa? Ninaweza kuzima taa? Can I turn off the lights? 9. Ninaweza kujaribu hii? Ninaweza kujaribu hii? Can I try this on? 10. Ninaweza kuenda na wewe? Ninaweza kuenda na wewe? Can I go with you? 11. Ninaweza kulipa kwa M-Pesa? Ninaweza kulipa kwa M-Pesa? Can I pay with M-Pesa? 12. Ninaweza kukaa na wewe? Ninaweza kukaa na wewe? Can I stay with you? 13. Ninaweza kuchukua hii? Ninaweza kuchukua hii? Can I take this? 14. Ninaweza kukusaidia? Ninaweza kukusaidia? Can I help you? 15. Ninaweza kutumia gari lako? Ninaweza kutumia gari lako? Can I use your car? 16. Ninaweza kubadilisha hii? Ninaweza kubadilisha hii? Can I change this? 17. Ninaweza kuona menu? Ninaweza kuona menu? Can I see the menu? 18. Ninaweza kuongea na meneja? Ninaweza kuongea na meneja? Can I speak to the manager? 19. Ninaweza kuingia? Ninaweza kuingia? Can I enter? 20. Ninaweza kufanya baadaye? Ninaweza kufanya baadaye? Can I do it later? 21. Ninaweza kupata risiti? Ninaweza kupata risiti? Can I get the receipt? 22. Ninaweza kucheza nawe? Ninaweza kucheza nawe? Can I play with you? 23. Ninaweza kuacha hii hapa? Ninaweza kuacha hii hapa? Can I leave this here? 24. Ninaweza kuvaa hii? Ninaweza kuvaa hii? Can I wear this? 25. Ninaweza kula sasa? Ninaweza kula sasa? Can I eat now? 26. Ninaweza kufunga dirisha? Ninaweza kufunga dirisha? Can I close the window? 27. Ninaweza kuenda na hii? Ninaweza kuenda na hii? Can I go with this? 28. Ninaweza kutupa hii?
Ninaweza kutupa hii? Can I throw this away? 29. Ninaweza kuketi hapa? Ninaweza kuketi hapa? Can I sit here? 30. Ninaweza kukuona sasa? Ninaweza kukuona sasa? Can I see you now? 31. Ninaweza kutumia hii? Ninaweza kutumia hii? Can I use this? Ninaweza kushukia hapa? Ninaweza kushukia hapa? Can I alight here? 33. Ninaweza kukutumia baadaye? Ninaweza kukutumia baadaye? Can I send you later? 34. Ninaweza kunywa hii? Ninaweza kunywa hii? Can I drink this? 35. Ninaweza kuweka kwenye friji? Ninaweza kuweka kwenye friji? Can I put in the fridge? 36. Ninaweza kuongea nawe? Ninaweza kuongea nawe? Can I talk to you? 37. Ninaweza kuiona? Ninaweza kuiona? Can I see it? 38. Ninaweza kukukumbatia? Ninaweza kukukumbatia? Can I hug you? 39. Ninaweza kuogelea sasa? Ninaweza kuogelea sasa? Can I swim now? 40. Ninaweza kukupatia hii? Ninaweza kukupatia hii? Can I give you this? 41. Ninaweza kuweka hii hapa? Ninaweza kuweka hii hapa? Can I keep this here? 42. Ninaweza kukuletea maji? Ninaweza kukuletea maji? Can I bring you water? 43. Ninaweza kushiriki? Ninaweza kushiriki? Can I participate? 44. Ninaweza kuionja? Ninaweza kuionja? Can I taste it? 45. Ninaweza kukuimbia? Ninaweza kukuimbia? Can I sing for you? 46. Ninaweza kupumzika kidogo? Ninaweza kupumzika kidogo? Can I rest for a while? 47. Ninaweza kuongea kwa Kiswahili? Ninaweza kuongea kwa Kiswahili? Can I speak in Swahili? 48. Ninaweza kukuambia kitu? Ninaweza kukuambia kitu? Can I tell you something? 49. Ninaweza kutumia teksi? Ninaweza kutumia teksi? Can I use a taxi? 50. Ninaweza kutumia intaneti hapa? Ninaweza kutumia intaneti hapa? Can I use the internet here? Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, share and subscribe to my YouTube channel Kiswahili with Abdulkarim. Also, don't forget our online Swahili course will begin in November 5th. I will leave the link for registration in the description. Thank you so much. Kwa heri, tutaonana baadaye.